KTN.
Katika kuonesha umoja na mshikamano wa kidini, Waislamu leo hii waliwakaribisha wageni wasio wa kawaida ndani ya msikiti wakijumuika na wenzao wa Kristo katika dhifa Eid al-Fitr. Hafla hiyo iliyofanyika katika msikiti wa Pumwani Riyadha, eneo la Majengo hapa Nairobi, haikuwa tu ya kujumuika kwa chakula, bali pia ilikuwa fursa ya kujifunza mila, maadili na maisha ya Uislamu kwa karibu. Hafla hii ilihudhuriwa pia na mkuu wa kitengo cha kinga na ustahimilivu katika kituo cha kitaifa cha kukabili ugaidi, Joseph Kanyiri. Iliangazia pia umuhimu wa mikutano kama hiyo katika kupunguza misimamo mikali ya kidini. Washirika wa mazungumzo ya kidini wanasema kwamba mpango huo umeimarisha mshikamano wa kijamii ambao unasalia kuwa nguzo muhimu katika kupambana na itikadi kali nchini.
We have succeeded in vaccinating a number, if I may use that word, against radicalization into violent extremism, against potential recruitment into violent extremism. And we are happy we had a very open day, very interactive, very respective sessions, and people asked questions over matters that have troubled them.
Kama siku ya Idi, wengi katika wasiokuwa Waislamu unamsikia mtu siwezi kanyaga pale bila kanzu. Ndio maana tumeandaa siku ya leo na kuwakaribisha pia wasiokuwa Waislamu kuja kusherehekea na sisi na kuonyesha sherehe zetu, si lazima umevaa kanzu.
Over the years, we've seen how the face of violence has always changed. And that is why I find it very prudent and important for us as a community to be able to find new avenues, like what NCTC is doing, soft approach that we can use in order for us as a community to ensure that people are able to relearn, to unlearn, and learn things that they've not been able to do.
Mimi nimezaliwa hapa 1979, sijaingia mosque, lakini leo nimealikwa, nikashuhudia, nikatembea kote kote vile kuko, nimefurahia.
Uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 unapokaribia.